Na tuelekee tena mkoani Njombe ambako mkoa huo umejumuishwa kwenye mradi muhimu wa uimarishaji mifumo ya sekta ya umma ulioanza kutekelezwa katika mikoa 7 ukilenga mikoa 13 nchini. Mradi huo unakadiriwa kuwa wa miaka isiyopungua 3, unafadhiliwa na shirika la maendeleo la Marekani USAID kwa gharama ya dola milioni 62 za Kimarekani. Mwandishi wetu Zeno Rukoa anayo taarifa kamili.
Viongozi hawa wa serikali kuu na serikali za mitaa wilaya za mkoa wa Njombe kwenye mkutano wa siku 2 mfululizo wa mafunzo ya uendeshaji na uzinduzi wa mradi huo mjini Njombe wanakubali mradi unatekelezeka, lakini lazima kwa makini na mbinu mpya.
Na kama wamejaribu kuona kwamba motisha ni kitu muhimu kwa wafanyakazi, nilikuwa nataka wafanye kama nchi rafiki zetu zinavyofanya. Mfano Uganda, mwalimu anayefundisha interior kule vijijini mshahara wake unakuwa tofauti na mshahara wa mwalimu anayefundisha mjini. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu kuna mambo muhimu huyu anayefundisha vijijini hapati. Kwa hiyo Uganda ilichofanya kwenye mshahara wa mwalimu imemuongezea 20% au 20% kwa yule mwalimu anayefundisha vijijini, kule ambako umeme ni shida, kule ambako hakuna lami, kule ambako nyumba ya kupanga tabu, ili iwe kama motisha kumfanya yule mtu aweze kuona okay, niko kwenye shida lakini na mshahara tofauti.
Mkurugenzi msaidizi wa usimamizi wa rasilimali watu ofisi ya Rais TAMISEMI Miriam Mbaga amewaambia waandishi wa habari nje ya ukumbi kwa mradi hauanzishi miradi mipya, ila utaimarisha mifumo iliyopo kwenye eneo la utawala bora na ushirikishwaji umma katika utoaji huduma.
Sisi tunaamini kwamba mradi utaweza kusaidia kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, dhumuni au lengo kubwa la mradi ni kuimarisha mifumo, na hati chafu hizi zinatokana tu kutokana na ulegevu wa usimamizi wa mifumo au mifumo yenyewe kutoweza kusaidia taasisi kuweza kutekeleza majukumu yake vizuri. Lakini kubwa zaidi ambayo tunalitegemea ni commitment ya watumishi. Lazima watumishi wakubali kubadilika nafsi zao, viongozi tukubali kubadilika, na wananchi nao wawe tayari kupokea maelekezo.
Peter Kilima, kiongozi wa utawala bora na ushirikishwaji wa wananchi katika mradi huo, anafafanua zaidi.
Katika jitihada lolote lile la kuhakikisha kwamba mifumo ya kutoa huduma kwa mwananchi, iwe ni huduma za afya, iwe ni shule, inakuwa mizuri zaidi.
Zeno Lukoa, TBC Njombe.